Vituo vya afya vilivyoko kwenye maeneo yenye visa vingi vya Malaria huenda vikafaidika zaidi kutokana na kuidhinishwa kwa vifaa vya kupima ugonjwa wa Malaria. Vifaa hivyo ambavyo vimetengenezwa humu nchini vitapunguza gharama ya kupima ugonjwa huo ambao unawaathiri watu zaidi ya milioni 3 kote nchini.
Elizabeth Ruto ni mmoja wa zaidi ya watu 100 ambao hufika hapa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Baringo wakiwa na dalili za ugonjwa wa Malaria.
Nilikuwa nimesikia kama kichwa ilikuwa inaniuma, nilikuwa nasikia viungo, tumbo, joto, alafu nilikuwa nikikula nasikia kutabika, ndio nikaamua kukuja kujipima Malaria siku ya leo.
This dropper, which is equivalent to
Baada ya kutolewa damu, ilimchukua dakika 10 pekee kujua kuwa anaugua Malaria kupitia kifaa hiki cha vipimo vya haraka, kwa kimombo rapid test. Sampuli nyingine ya damu hiyo ikitoa ripoti sawa dakika 30 baada ya kuchunguzwa kupitia mikroskopu. Hapa katika kaunti ya Baringo ambapo ugonjwa wa Malaria umesalia kuwa mzigo mzito sana, kifaa cha rapid test ndicho hutumika sana. Na baada ya Wizara ya Afya kuidhinisha vifaa hivi ambavyo vimetengezwa na watafiti kutoka taasisi ya utafiti wa masuala ya afya KEMRI, washikadau katika sekta ya afya hapa wana matumaini sana.
The advantages is that it can be used in places where there is no electricity. It can be run even by non-laboratory technologists, and it takes lesser time.
Therefore, it's going to increase the ability to screen and be able to identify Malaria patients at community, even at health facility levels.
Kenya imekuwa ikiagiza vifaa hivi tangu mwaka 2012 wakati Wizara ya Afya iliagiza kuwa vitumike kupima ugonjwa huo nchini. Juhudi za wanasayansi wa KEMRI zikiondoa sasa haja hiyo na kuokoa taifa zaidi ya shilingi milioni 58 kila mwaka.
Time span taken to procure the kits and the turn around time for those for imports, that will be reduced. Two, access to the test kits will be available.
Kifaa hicho kinatarajiwa kuuzwa kwa shilingi 60 pekee ikilinganishwa na gharama ya zile zilizokuwa zikiagizwa kutoka nje ya nchi ambazo ni shilingi 300. Huku KEMRI na Wizara ya Afya ikipanga uundaji na usambazaji wa vifaa hivyo kwa Wakenya kama Elizabeth Ruto ambao wako katika hatari ya kuambukizwa Malaria mara kwa mara.
Sasa utachukua muda mrefu sana kupata hiyo results. So naona kama itakuwa kitu mzuri sana na itatusaidia kwa sababu itapunguza laini na itapunguza watu watapata dawa haraka.
Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.